Bwana asifiwe kanisa la Mungu. Asubuhi nyingine ambayo Mungu ametupa kuweza kuwepo mahali hapa, na nataka tujifunze habari za Roho Mtakatifu na tuweze kuona umuhimu wake kwenye maisha yetu. Ni kweli kwamba watoto wa Mungu au wana wa Mungu, kuna mahali kanisa limefikia likamwona Roho Mtakatifu kama si wa muhimu, na kwa sababu hiyo limepelekea kanisa kuwa kwenye mazingira magumu sana. Na ndio maana wakati huu tunalia mbele za Mungu kwamba tunamtaka tena Mungu atembee tena katikati yetu ama katikati ya kanisa lake. Sasa naomba asubuhi ya leo nisikilize, tuweze kuona kwa nini tujifunze habari za Roho Mtakatifu. Kwanza ni kwa sababu kanisa limefika mahali likaona Roho Mtakatifu sio wa muhimu sana, na kwa sababu hiyo ndio maana nataka uweze kuona umuhimu wa Roho Mtakatifu. Lakini pia tunataka tujifunze Roho Mtakatifu kwa sababu hatutaweza kamwe kumfahamu Mungu wetu kama hatumjui Roho Mtakatifu. Lakini pia hatuwezi kamwe kuelewa siri za Mungu kama Roho Mtakatifu hatutamuelewa. Lakini pia kwa nini tujifunze au tuzungumze kuhusu Roho Mtakatifu? Ni kwa sababu hatuwezi kuona au kufahamu ubaya wa dhambi na hatari ya dhambi bila ya Roho Mtakatifu. Yeye ndiye ambaye atatusaidia na kutufunulia kuweza kujua hatari ya dhambi, lakini juu ya haki na hukumu ya Mungu. Ndio maana natamani asubuhi ya leo uweze kuelewa na kuona umuhimu wa Roho Mtakatifu. Lakini pia jambo la mwisho ambalo nataka ulielewe asubuhi ya leo kwamba Roho Mtakatifu ndiye mtendaji mkuu kwenye kanisa la Kristo leo. Kanisa haliwezi kusurvive, haliwezi kuendelea, haliwezi kushinda bila Roho. Yesu aliwaambia wanafunzi wake kwamba msiondoke Yerusalemu, bakieni hapa mpaka mtakapovikwa nguvu itokayo juu, na baada ya kuvikwa hiyo nguvu mnaweza mkatoka Yerusalemu mkihubiri habari zangu, mkaenda Samaria, mkaenda Uyahudi, na mwisho mkafika mwisho wa nchi. Nani atakayekusaidia na atakayekushauri? Ni Roho Mtakatifu, kama mwalimu, kama mtetezi na kama mwanasheria mkuu. Haleluya! Kwa lazima watoto wa Mungu tumtafute na tumtake Roho Mtakatifu. Hebu asubuhi ya leo jiweke tayari, mruhusu Roho Mtakatifu awe mtetezi wako, awe kimbilio lako, awe msaada wako wa karibu, awe msaidizi wako wa karibu, na akutetee unapoenda kuingia.
Kwa jina la Yesu. Rikora baba baba baba. Rikonda ya rasaka. Gogo, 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 gogo. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia, achia maisha yake. Achia kwa jina la Yesu. Rikora baba baba baba. Rikonda baba baba baba. Rikorosaka.
Kwa jina la Yesu.
Moto, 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 moto.
Moto,
Moto, moto, moto.
Iparabosaka.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Pokea,
Pokea, pokea nguvu, pokea, pokea kwa jina la Yesu, pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nguvu mpya, pokea, nguvu zinashuka, nguvu zinashuka,
Kuna madhabahu lazima yavunjike. Madhabahu iliyobeba ugonjwa ulio nao, iliyobeba tatizo ulio nalo.
Moja, nataka wote pigeni kelele mkizamu na mimi. Moja, mbili, tatu, yes, nne, tano, sita,
Jiandae.
saba. Piga kelele sasa. Yaba! Moto, moto, moto unatembea, moto unatembea sasa, moto unatembea sasa, moto, yaba, moto unatembea, msimshike, mfunikeni tu. Baba, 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 yaba, msiyashike mtu, msishike mtu, kila mmoja mwacheni, mwacheni, mwacheni wote hapo. Fire! Yaba, baba, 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 yaba, baba, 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 yaba, fire, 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 kwa jina la Yesu. Moto, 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 unguza, moto, teketeza, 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 teketeza. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka. The name of Jesus. Toka kwa jina la Yesu. Toka. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Oya baba. Yobo.